Kama haukuwa tayari kuwajibika kama mke kwenye ndoa, ulitaka nini kuolewa?
Unajua kwa nini nitaka kuolewa na wewe Tony? Unakumbuka vizuri tu.
Right there, okay? Uko sawa?
Yeah. Unanitisha.
1, 2, 3.
Oh, wow.
Hongera sana my love. This is for you. Najua haikuwa rahisi kuhitimu kwenye law school, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na jitihada zako leo hii tuko hapa. Hongera sana mke wangu, hongera sana my love.
Naomba mtupishe, please. Out.
Shida nini Wendy? Ha? Hawa watu wako hapa kwa ajili yako na kwa ajili yetu sisi. Na nimeorganize this for you.
Tony, nimeshakwambia nina mimba. Nini ambacho uelewe?
Wendy, tuongee mara ngapi kuhusu ile I don't care? Ha? Mimi sijali kama wewe una mimba. After all nimeshafanya maamuzi yangu na msimamo wangu uko pale pale, unless uniambie una kitu kingine unataka kuniambia. Lakini sio issue ya mimba.
Tony, mimi ni mwanamke ambaye ninaheshimu sana heshima yangu. Yaani najali heshima yangu kuliko unavyofikiri. Mimi kupata mimba katika umri huu ni doa kubwa sana katika maisha yangu.
Oh, Wendy. Labda nikuulize, anakupenda? Hmm?
Mimi ninachohitaji ni stara tu. Nahitaji ndoa ili niweze kumlea mwanangu na kumzaa katika ndoa.
Yuko tayari kwa hiki kiumbe ambacho kipo kwenye tumbo lako kukikubali? Yuko tayari? Hmm? Ninachokihitaji mimi Wendy ni utayari wako kwamba je, uko tayari kuwa mke wangu? Uko tayari kuspend maisha yako na mimi? Hicho tu ndo kitu pekee nahitaji kusikia. Lakini haya maswala ya kwamba mtoto una hofu itakuwaje, na kuhakikishia kama utakubali hili liende kutokea, basi mtoto atazaliwa ndani ya ndoa na nitamlea sawa kama mwanangu wa kumzaa, na kukuhakikishia kwamba nitakuwa mwanaume bora kwako siku zote. Wendy, nakupenda na wewe ndio chaguo la moyo wangu. Come here, ma. Come on, give me a hug. Congratulations, babe. Relax. Hmm? I got you. Kwa hiyo Wendy, haukuwahi kunipenda hata siku moja, na wala haukutaka kuwa na familia na mimi, ila ulikubali kuolewa na mimi kwa sababu ya stara, si ndio Wendy? Sijawahi kutosha mimi kwako, sijawahi kukuridhisha kwa lolote lile, wala hujawahi kunipa heshima kama mwanaume kwenye hii nyumba. Hivi nikuulize leo kwa dhati ya moyo wako Wendy, do you even love me? Do you? Hebu naomba niambie ukweli leo. Nina nafasi gani katika moyo wako? Who am I to you?
Hey. You okay?